Lakini anataka kufatisha kizazi, bi maana ana watoto wawili hataki kuzaa. Dini inasema kwamba akipiga shindano, mmoja anasema ni makosa, ile kuziwia kizazi kupitia shindano, vidonge nini. Huyu mtu ambaye yeye atamani kuzaa anaweza akatumia njia gani dini ambayo inaweza ikamwelekeza?
Kwanza hapa pako mambo mawili muhimu nyeti yazingatiwe. Jambo la kwanza ni jambo linakubalika kuzaa kwa mpangilio. Hilo ni jambo linakubalika, sheria imelihamasisha. Lakini pia pako jambo ambalo halikubaliki, kuzaa kwa majira. Ni vitu viwili watu wanavichanga, kimoja kinakubaliwa, kingine hakikubaliwi. Ama kuzaa kwa mpangilio ni pale hutaki watoto zako wafatane, yani wazidiane miaka midogo, yani maana yake unataka kuna miaka kadhaa hiyo, yani maana yake iwe baina yao ili huyu aweze kumsaidia mwenzake, yani wazidiane miaka kidogo. Na hiyo Allah amehamasisha kwenye Qur'an, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Mzazi amnyonyeshe mtoto wake miaka miwili, yani maana yake baina yake na mdogo wake kwa miaka miwili au yazidi au inazidi. Na hili jambo kusema uweze kuachanisha hii miaka, kuna njia fulani ambazo mtu anaweza kuzitumia za kisheria. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa njia wanatumia kadhaa, kama mathalan kukutana mke wako wakati ambapo watu nasa mimba, pia kule kuweka nje mbegu zako. Hizo zote ni njia walikuwa wanatumia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yule mtu mwanamke asizae watoto waachane. Lakini kwa leo pako njia zingine zimeongezeka kama vinini, yani vidonge na sindano na kadhalika. Hivyo vinakubalika kwa sharti ikiwa kama haitakuwa ni vya moja kwa moja, yani unaweka ile dawa hautarudia kuzaa. Ikiwa ni hivyo haikubaliki. Pia isiwe kuna madhara, yani daktari ambaye yuko sawa sawa, mutamakin, amesoma elimu yake vizuri, akakwambia hivi vitakufaa, hii dawa itakufaa, hautazaa sasa hivi. Hiyo pia inakubalika zikiwa ziko hizo sharti. Na pia sharti nyingine inabidi mkubaliane wewe na yani wanandoa wakubaliane kama tunaweza tukasimamisha kidogo, lakini ile mmoja wao anachukua hatua mkononi kwa haikubaliki. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza inakubalika na sharti zake. Lakini pako njia nyingine ya pili, kuzaa kwa majira. Kuzaa kwa majira maana yake nini? Kuzaa kwa majira unataka watoto watatu tu basi. Unataka watoto wawili basi. Hii ni mila za kizungu potovu ambazo ziko kinyume kabisa na sheria za Kiislamu. Mtume swalla sallam alihamasisha tazawwaju alwaluda alwaduda alwauda, oweni wanawake wenye kuwa na mapenzi sana, wanawake wenye kuzaa sana, wanawake wenye kupenda kustarehe na waume zao. Fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama, nitajifakhiri mimi kwenye nyumati siku ya kiyama kuona nimekuwa na umma mkubwa. Kwa hiyo kuzaa sana ni jambo ambalo liko katika sunna. Zile habari za wazungu, mwanamke ukizaa sana unajichosha, unajichafua, unajaribu. Mmoja katika wanawake wenye hikma ambao walisoma dini aliwahi kumsikia mmoja katika Waislamu ambaye alighurika na wazungu kwamba mwanamke usizai sana unajichosha. Akaambia, laiti mama yako ndo angeanza kujihifadhi mwili wake asijichoshe na asijiharibu mwili wake, akaacha kukuzaa wewe mwenyewe unaleta habari kama hizo za kupinga Uislamu. Na.
Unaendelea kutufuatilia, unaendelea pia kututazama.